Migori. Mi Kennedy Songa Songa, Migori County. Mjukuu bado ni ndugu yangu Migori County. Na mjukuu, feel free at home. Nilimwambia wewe ni prodigal son utarudi. Umepata pande zote ni ngumu. Wewe ni prodigal son, baba yako ako na mali, mali iko kwa ODM. Kuja ODM. Hata nikitoa boma wewe utatoa nyuma yangu. Na ni hivyo tu. Mimi nikianza na mambo ya anaitwaje Pastor nani?
Margaret.
Margaret Wanjiru.
Bishop.
Margaret Bishop. Mimi sitaki kuitiza mtu Bishop. Wewe kwa Biblia kuna mama anaitwa Bishop. Kwa Biblia, wale wamesoma Biblia, kuna mama anaitwa Bishop?
Kuna
Hakuna. It means watu wa Central wanajua vile wanafanyanga. Mimi nilimwambia watu hivi, hii serikali ya UDA hii ni serikali ya watu ambao wanajituma. Si kwa ubaya. Sisi watu wa Nyanza tutajituma. Hakuna siku utasikia pastor anaitwa Uma Onyango nani, kanisa yake imewekwa chini. Hakuna siku. Ruto anajua vizuri. Kama ni uongo, ule pastor aliomba mabei. Ulisikia ile vocabulary aliweka? Mpaka Ruto akamwambia kweli nilikuwa na waste time yangu huko Central.
Kantala borokanta.
Hapa ndiye kuna matunda. Mpaka Alwagari akasema, ai, what a English, what a vocabularies. Unasikia? Na bado Ruto anataka kumwambia ukiona kanisa ya mtu anaitwa Waweru, weka chini. Ukiona kanisa imeandikwa John Njoroge, Pastor Njoroge, Ruto weka chini. Ukiona imeandikwa Wambui, Ruto weka chini. Hao wote wako na deni yako. Hapo ndio ulipeleka sadaka, wamekataa kurudisha. Sisi hatukukula pesa yako. Ukipata kanisa imeandikwa Wafula, achana naye. Ikiandikwa Mera pia fanya hivyo hivyo. Ikiandikwa Mondi achana naye. Ukiandikwa Nyango achana naye. Lakini ikiandikwa tena hata Ng'ang'a.
Hapana bwana. Pastor Ng'ang'a asiguzwe bwana, Omera bwana.
Ukipata imeandikwa Ng'ang'a, fikiria mara mbili.
You are wise.
Ng'ang'a ako na power, anaweza kufanyia mambo.
You are wise. You are wise. You are wise bwana.
Ya Ng'ang'a usiweke chini. Ule jamaa ako na power zingine anaweza kuweka chini. Sasa lazima ufikirie mara ngapi kabla uweke kanisa ya Ng'ang'a chini.
Commander. Ya commander chini.
Sijawahi ona bishop anavaanga full combat. Ni Ng'ang'a peke yake hapa Kenya. It means ako na power zingine chini ya maji.
Anavaa kofia nusu bwana.
Nikiingia kwa foreigners. Bwana ni nani? Mungu ni nani? Saa hii ma foreigners wako na deni yetu. Sikia point nataka kusema. Sababu gani? Raila anaenda kusimama AU. Ukijua wewe ni foreigners, unatoka wale wanauzanga kahawa ni Wakongo ama wa Burundi wanauzanga kahawa.
Wa Burundi.
Wakongo ni protector ya simu. Alafu Sudanese wao walikuja tu hapa na kuchora matatu.
Wanauza mkombero
Na wale wengine wale wa Waganda wanafanyaga kazi mjengo Isili
mjengo Isili.
na maid
na kazi ya nyumba. This time round pigia ambasada yako.
Nasra.
Kama wewe ni Mkongo pigia ambasada huko mali yako tao. Kama wewe ni Burundi acha mambo ya kuuza kahawa, pigia ambasada yako. Kama wewe ni Sudanese, hata sisi Wajaluo kutoka Sudanese, lakini pigia simu. Raila Amolo Odinga akifika next year, pigia ambasada yako, aongee na president yake, aende pigia Raila Amolo Odinga kura. Ukijua wewe ni Mrwanda na wewe ni wa Burundi, unauza kahawa hapa na president yako result toke hajapigia Raila Amolo Odinga kura, hauna bahati hapa Kenya.
Utaenda.
Hauna bahati. Wewe ni Sudanese na president yako hajapigia Raila Amolo Odinga kura. Aki result ikitoka, tumesikia hadi president yake hajapigia Raila Amolo Odinga kura, na uko hapa hapa Kenya.
Utaenda.
Mbio, mbio. Wewe ni wa Burundi utaacha kahawa. Wewe ni Sudanese tatua utachora hapa Kenya. Wewe ni Mkongo, protector kuna mahali utauza. Na msiki na hiyo makanisa wanaendanga. This time round tunashika watu wa foreigners. Walikuwa wanajua Kenya wanakimbia tu ni kama Lake Victoria huko Nyanza. Pigia mtu wako mapema. Mwambie Museveni nakubega. Pigia tu Raila Amolo Odinga kura. Hapa Kenya ni mzuri. Tuko na amani. We Mrwanda, We Burundi, kahawa sisi tunanunuanga kahawa. Pigia huyu jamaa mapema. Kama wezi waende maandamano. Ya mwisho Embarambamba. Ya mwisho Embarambamba kabisa.
Kisii bwana.
Wakisii, Wakisii, ukijua wewe ni Mkisii, abaguzi. Sakawa ndiye alikuwa leader ya ubaguzi. Embarambamba, tunataka kujua huyu Embarambamba anateswa na Mkamba huyu. Mkamba anaitwa anaitwa nani?
Mutua.
Mutua Ezekiel. Siku gani yani Mkamba amesa punish Mkisii? Siku gani?
Yangu iko sawa na wewe ama ina
Yani Mkamba anapunish Mkisii. Juu Embarambamba alisema watu wa kuuchi. Aliimba watu wa kuuchi. Wakenya tukuuchi wote. Na mimi nimekubali. Sababu gani? Pastor ako kwa church. Ako kwa church, yeye ni pastor. Anaomba. Mama kanisa pia ako pale. Wewe umesahau na skirt wanaendanga naye church. Inafika hapa. Eh? Hiyo ndio the reason why mtu akishikwa ni shetani hivi hivi hivi. Wanafunga leso. Mtu anaenda na ragged church, ragged church. At least ni ya roho wanavanga kanzu. Eh? Pastor ako pale anatembea na kondoo. Eh? Embara mbele ya Mungu hata huyo pastor kuuchi. Embarambamba alisema hivyo. Wanasema Embarambamba kichwa yake imeruka. Ijaruka. Wakisii mama na Embarambamba. Kama hawezi mama na Embarambamba, tutafanya transfer. Tutapewa Kisii Tommy Sifa. Na tupewe Embarambamba kwa Jaluo. Tumekubali kila kitu. Waluya walifukuzwa Okanga, tumechukua Okanga. Walisema wataki Okanga.
Hatujafukuza Okanga.
Hey.
Hatujafukuza Okanga.
We Mluya nyamaza. Walisema Okanga hajaenda shule. Sisi tulisema Okanga amesoma. Okanga akakuja akasema yeye ni Jaluo. Hakuna Mluya hakuna ndevu. Okanga peke yake. Tukamwambia Okanga kuja Jaluo land. Okanga akakubali yeye ni Jaluo. Eh? Embarambamba. Mkisii lazima simame na Embarambamba. Kama Embarambamba unasema ati 6.4 million. Huyu jamaa atatoa wapi? Atatoa wapi? Eastern Central Africa, Embarambamba ndiye anaingia kwa matope peke yake. Ndiye kule. Wakenya wanapenda kitu kama unaombaomba. Sasa hii nikitoa paybill, Wakenya watasema songa songa naombaomba. Lakini nikini hata nipate ni nang'aa tu kidogo. We songa songa ameua mama yake, ndiye ameomoka.
Ameingia rimina.
Sasa hii wanatusi Embarambamba. Nataka kumwambia huyu lawyer anatoka Kisii, Duncan Omari. Ulifanya vizuri kusimama na Embarambamba. Embarambamba alikuja kwa media hapa Jacaranda. Akaomba msamaha. Akasema hata kama aliimba wamsamehe. Juu hata hizo vitu alikuwa anaimba ni kama Wakenya ndio wanachukua hizo vitu. Juu Wakenya wanafikiria vibaya hata kuliko vile wanafaa wafikirie. Mkenya ndiye mtu akiona tu ukigusa matako ya yani hapa chest ya mwanamke hivi anajua unamtaka.
Na hivi namuombea.
Lakini mtizedi akiona hivi anasema samahani, samahani. Eh? Samahani. Lakini Mkenya ametoa macho zote na mate anatema chini. Jaribu wewe Mkenya weke ndani, utajua ujui. Ukisoma John ya mwisho, ukisoma John 8 mpaka 11 nasema aje? Kuna mama walipata kama alikuwa anafanya ngono live. Kuna mama alipatikana kama wanafanya ngono live. Yaani katiba masaa Musa aliandika, aliacha Wayahudi, ilikuwa imeandikwa so long as ukipatikana ukifanya ngono live unapigwa na mawe mpaka unauawa. Wakashika mama wakampeleka huko kwa Yesu, kwa temple. Yesu aliuliza, kama hujawahi fanya dhambi kama hiyo, chukua mawe mpige nayo akufe.
Chukua mawe.
Hakuna mtu alipiga huyo mama. Walianza kutoka nje kwa wadogo mpaka wakubwa. Yesu akabaki na huyo mama, akamwambia hizo dhambi zako zote nimekuforgive, narudi na usifanye hiyo kitu tena. Ndiye nasema sababu gani wawezi kuforgive Embarambamba?
Kama ulisamea Bishop Johana.
Kama huyu wa Mombasa aliua watu wengi. Mackenzie aliua watu wengi. Barasa amepiga mtu risasi.
Huyu sasa nani amebomoa kanisa yake?
Wabwate ubaguzi.
Nani? Anaitwaje? Bishop Wanjiru amekula sadaka for how long?
Yohana ametumbukiza mikono.
Kuna moja alitumbukiza mkono ya private party ya mama hapa.
Ime.
Wanaona kuna moja tena umbwa ana dance na Pampers.
Na kuna miaka 96.
Wanaona tu Embarambamba ndio wanaona. Embarambamba si mwizi. Wakisii simama na Embarambamba.
Notore.
Wakisii wasimama na Embarambamba.
Maramba bako sawa.
Wakisii wasimama na Embarambamba. Asante.
You are wise.
Maramba bare.